Coming governor 2027. So please, makofi, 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 makofi. Karibu Senator.
Asante. Asante. Mama, vijana ambayo wako hapa, assalamu alaikum. Tumeshukuru kwa kufika hapa leo. Sisi ilikuwa tumekuja na viongozi wengine, viongozi kutoka county government ya Garissa, viongozi kutoka assembly. Tulisema tukuje tusalimiane na jamii yetu. Tulikuwa na wasiwasi kidogo ya kwamba ukame pengine inaweza kuwa inakuja. Tulikuwa na wasiwasi ya ukame, tukasema kama viongozi lazima tuweke fikra yetu pamoja, tujue vile tunaweza kusaidia jamii yetu. Sisi kwanza tunawashukuru sana nyinyi kama familia ya Samawadhal. Mara mingi sisi tunatimiza amani na hatujajulikana kuwa wachokozi. Kila wakati tunakaa na amani, lakini mara kwa mara, mara kwa mara tunachokozwa na watu wengine. Ilikuwa kama familia ya Samawadhal tulipata msiba wakati vijana wetu wanne walipigwa risasi kinyama, wa sita walipigwa risasi kinyama. Sisi tukakasirika, wamama wakalia. Na wakati ile nakumbuka nikiwaeleza Samawadhal, tukuwe na subra. Leo wamama yetu wanalia, lakini inshallah siku karibu wamama wengine ya watu wengine ndo watalia. Na Mwenyezi Mungu akatusaidia, tukahakikisha amani tumepata vile tulikuwa tunataka.
Makofi.
Tukakaa chini na gedi yetu, tukakaa chini na maugas na wazee, tukasema lazima maadamu kitu imefanyika, sisi kama Samawadhal tuko tayari kusamehea, bora tupate amani. Tukasema tutakaa chini na mandugu zetu Sinwak, tutaongea na wao juu ya amani na vipi tutakaa pamoja katika kaunti hii ya Garissa. Na tulichukua kauli moja kama Samawadhal. Tulisema mag ama pesa ya damu hatutachukua. Tukachanga sisi wenyewe pesa ya mag, tukalipa familia zetu wale waliathirika. Leo tunasikia iko watu baadhi yetu wanasema wao watachukua hiyo mag. Mimi nataka kuwaomba nyinyi wazee na wamama, hao wenye wanasema wanataka mag, kama wako na shida ya pesa wakuje kwetu, tutawachangia. Sisi kama Samawadhal hatuwezi rudi nyuma ya kauli yetu. Hii maneno yote ilipoanza, mimi nilieleza Samawadhal, sisi kama viongozi wa kisiasa ambao tuko, tutapigania nyinyi haki yenyu mpaka Samawadhal waheshimike vile watu wengine wanaheshimika.
Mtu yoyote kama yeye ni Samawadhal ama si Samawadhal ambaye anataka kutuletea heshima yetu chini, tutakataa maneno yake. Hapa tangu ni wasili nikatembea kutoka Sangailu, Ijara mpaka nimefika hapa. Nimesikia kila mahali nikienda ninaambiwa safari hii kama familia ya Samawadhal tunataka tupiganie kiti ya governor. Hiyo maneno nimesikia na nimesikia mara mingi. Yangu ni ya kusema, unajua, umesikia wanasiasa wakisema sisi lazima tusikize ground vile iko. Ground tumesikia vile inasema. Sasa ile iliyobaki ni tujipange sisi kama familia, wazee wakutane, tuongee vipi na nani atawania kiti ya governor inshallah. Ile kitu ya muhimu ni midnimo, umoja yetu. Umoja yetu ndo nguvu yetu. Wakati Samawadhal tukishikana kama hii ngumi, ndo sisi kama viongozi tunapata nguvu ya kuwapigania haki yenyu. Unajua, nilikuwa natolewa hadithi, daktari ambaye anafanya surgery alivunjika hii kidole ndogo. Alipopata nafuu kidogo, alifikiria atafanya na vidole yake ine aendelee na kazi. Akakuja kujua ya kwamba nguvu ya mkono, hata saa hii ukitaka kufunga ngumi bila hii kidole huwezi funga ngumi ya nguvu. Hauwezi kukuwa na ngumi ya nguvu. Unahitaji vidole yote tano ikuje pamoja, ikuwe na umoja, ndio uweze kuwa na nguvu ya ngumi. Sisi tunataka sisi sote kama familia ya Samawadhal tushikane pamoja. Umoja yetu ndo nguvu yetu, ndo tunaweza kuhakikisha tunapigania haki yetu vile tunataka. Shida, asante, asante, asante. Shukran, shukran. Asante sana. Asante sana. Shukran. Unajua, kila wakati tunakutana kama familia ya Samawadhal, na mara kwa mara tunapata mvurutano kati yetu. Hiyo si shida. Shida ile ambaye inatukasirisha sisi ni ya kwamba Samawadhal anataka kupangiwa siasa yake na mtu ambaye si Samawadhal. Sisi kama Samawadhal sote, wazee na wamama na vijana, sote tuko na watu wengi wenye wako na akili ya kutupangia maisha yetu kama Samawadhal. Hatuhitaji mtu yote ya nje atupangie sisi vile tutaishi na ile viti tutawania. Sisi wenyewe tuko na akili yetu. Ona watu ambaye wanadanganywa mara kwa mara, lakini sisi hatusemi na hatutasema, tutanyamaza, tutaangalia, na wakati ikifika tutajua ile maamuzi tutafanya. Unajua, Wasomali wanasema, Somali waxay ku maahmaahday, umuliso ma taqaan? Umuliso. Umuliso iyo oday sidey wax u arkeen ma sheegaan. Sio msemo munajua. Sisi Ile kitu tunaona na ile kitu tunasikia hatusemi, lakini tunajua. Watu wanapenda kufanya vitu wakifikiria hatuna habari. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametujalia tunaletewa habari kila aina. Mengine ni uongo, mengine ni ukweli, lakini sisi tunachambua wenyewe na tunajua mambo vile ilivyo. Ile kitu nawaomba, tusidanganywe. Tusidanganywe na mtu yoyote ambaye anafikiria anaweza kuingilia siasa yetu ya Samawadhal na yeye si Samawadhal, ni muongo. Na Samawadhal yoyote ambaye anasikiza maneno ya mtu ya nje ampangie mambo yetu hapa ndani ni mjinga. Ni hiyo vitu mbili tu. So kuru. Na sisi kila wakati tukiwa na jambo ambaye inahusu familia, tunaita wazee, tunaita maugas, tunakaa chini, tunaulizana, tunafanya shura ndo tupate mwelekeo. Sisi hatufanyi maamuzi peke yetu. Kama viongozi tunakaa viongozi pamoja, tunaita wazee, tunaita wamama, tunakaa chini na tunafanya shura na tunajua mwelekeo yetu. Na sisi tutaendelea. Na sisi wakati tunaita mkutano, mimi nikiingia siasa, mimi nilipokuwa naingia siasa, nakumbuka nikieleza wazee, mimi siongei Kisomali vizuri, lakini iko sababu Mwenyezi Mungu alifanya ndo nisiongee Kisomali. Nikawaambia mimi sijui makabila vizuri, lakini lazima iko sababu Mwenyezi Mungu alifanya nisijue makabila vizuri. Wakati sisi tunashauriana na Samawadhal, hatuchagui mlango gani, tunaleta yote pamoja. Kama mtu yoyote anajibagua, sisi tumewabagua. Sisi tukiamua tunafanyia kitu Samawadhal, tunachukua kutoka ile mlango ndogo kati ya Samawadhal mpaka ile mlango iko juu, na tunachukua fikra kwa kila mtu na tunagawanyana sawa sawa. Na hivyo ndo tunataka katika uongozi yetu yote na viongozi wetu wote, tukiwa pamoja, tunashirikiana, tunaleta jamii yote pamoja, tunakaa pamoja na tunagawanyana pamoja ile kitu ambayo inatufikia. Hivyo ndo tunataka. Kwa vile msituvurute katika milango milango, wacha tushikilie njia moja ndo tuweze sote ndo tuweze kufaidika katika hii constituency yetu ya Ijara na katika Garissa County na Kenya yetu kwa jumla. Kwa hayo machache nawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki wote. Mwenyezi Mungu awabariki Garissa County na Mwenyezi Mungu awabariki nchi yetu ya Kenya insha Allah, na Mwenyezi Mungu atujalie mvua. Assalamu alaikum.